Ifike mahali wanawake wanaoolewa wapigwe muhuri, tena ule muhuri wa ng'ombe ule kama ndui. Maana siku hizi ndoa imekuwa kama ajira, yaani lenyewe linaolewaga olewaga kila siku, linaolewa linaolewa tu, alafu linakaa linasingizia, linaanza kusema he, mimi nina nuksi, napata wanaume waovu. Kumbe lenyewe ndo liko kwenye mission na familia yake inamsupport.
I wonder.
Limeolewa zaidi ya mara 10, wazazi hao hao wamehudhuria, ndugu hao hao wamehudhuria.
I wonder.
Kumbe hiyo familia ndo ilivyo, inavuna na kuchuma kupitia ndoa za watoto wao. Na mwanamke mvunaji au familia inayotaka vunavuna, hata mahari zao zinakuwaga ziko juu.
I wonder.
Halafu ukiangalia maisha yao ya shida, ziki, yaani muda wote ametanguliza hela mbele, unalitia ndani linaanza kuletea mazengwe au akutafutia sababu yoyote, wewe ndio onekana una makosa, adai taraka yake.
I wonder.
Halafu mkiachana tu miezi haijaisha limeolewa. Nyinyi wachungaji, mashehe, ifike mahali mliangalia hili lijanamke limetaka tuachane, litarudisha mahari yangu, litarudisha pesa zote nilizogharamia kwenye sherehe. Hataki, tia ndani miaka 30, na yoyote atakayetetea, maana najua tu viherehere familia yake itajiletaleta pale. Weka ndani wote, peleka jela. Mnaitia najisi ndoa. Ndoa zinaonekana ni ngumu, ni ngumu, kumbe nyinyi ndo mnazitia laana.
I wonder.
Ndoa ni maagano, ndoa ni ibada. Mtanga ndoa wewe, unaolewa olewa kila mahali. Nimefunga kikao.